Karibu kwa matukio ya TV Myahudi, tukichambua siasa ya leo, wakati ambapo Dr. Fred Matiangi alikuwa kwenye runinga ya Citizen TV ili kuweza kuchambua siasa ya 2027. Alipoulizwa kuhusu mambo na goons yenye ilifanyika kuhusu maandamano ya Gen Z na ile ya Nairobi, ile ya Occupy State House, Matiangi alisema kwamba ati serikali iko na mashinari zote ambazo kuchunguza na kuwapata wale ambao wanafadhili maandamano. Na pia alisema ya kwamba Ruto amekuwa mwenye uzembe ama kujifanya tu ya kwamba hajui wale ambao wanafadhili maandamano. Ila alisema ya kwamba Ruto kama ako serious kuwa anataka kuwashika ama kuwakamata wale ambao waliharibu mali, inafaa akuwe ashawashika na kuwaweka korokoroni. Ila Matiangi alisema kwamba ile ni njama ya Ruto ili ionekane kana kwamba maandamano ni mabaya na Gen Z ni wabaya, ndiposa aweze kupata mwanya wa kupinga maandamano siku nyingine yeyote. Na pia alipoulizwa kuhusu chama chake chenye atatumia ili kuwania urais 2027, Matiangi alisema kwamba bado angali nyanjani ili kuwauliza wenzake wakiwemo kina Gachagua, Kalonzo, Mudavadi na wengine kuhusu safari ya kufika 2027, ile safari ya kufika Canaan. Pia Matiangi alieleza kwamba yeye sio project ya mtu yeyote. Alisema anasimama kwa ajili ambayo shida ambazo zinakumba Wakenya. Alitupilia mbali dhana kwamba yeye ni project ya mtu mwanasiasa yeyote nchini Kenya. Na pia akasema wenye wanaeneza uvumi huo wao tu ni wahasimu wake, lakini yeye anasimama kuhusu sheria za Kenya kwa Mkenya ambaye amefinywa na kugandamizwa na serikali ya Ruto. Alipoulizwa kuhusu ile police brutality ambayo inaendelea Kenya, Matiangi alisema kwamba ni jukumu la serikali kujua na kuwatambua wale polisi ambao wanaharibia serikali jina. Na pia alikemea Ruto na kusema kwamba Ruto ametepetea ama kwenda slow ili kuweza kuwashika polisi ambao wanapiga risasi waandamanaji ama Wakenya kiholela. Na alikashifu Rais Ruto na kusema kwamba Ruto hajaweza kuwakabili polisi ambao ni viburi katika jeshi la polisi nchini Kenya. Pia alikashifu matamshi mabaya ya Kipchumba Murkomen ya shoot to kill ambaye alitoa hivi majuzi kwa polisi wake, akimlaumu kwamba maneno kama hayo yanaweka taifa katika hatari. Pia alizungumzia mambo kuhusu na campaign na akaeleza kwamba siku ya kwanza campaign nationwide ama nchini kote haijafika, lakini alisema hivi sasa bado anatembea nchini kote ili kutafuta marafiki ambao atatembea nao waaminifu na wenye watamfikisha Canaan kwa uchaguzi ambao unakuja wa mwaka 2027. Swali kuhusu kifo cha Msando aliyekuwa jamaa ama mkuu wa ICT Chris Msando, Matiangi alisema kwamba Rais Ruto hajaweza kufuatilia ile file ambayo ilikuwa imeandikwa ili kuweza kufanyia uchunguzi, ndio ili kuweze kujulikana ya kwamba nani alimuua na ni kwa nini. Kwa hivyo alilaumu Rais Ruto na akasema kwamba iwapo atachaguliwa yeye atahakikisha wale ambao walimuua Msando wamepelekwa mbele ya sheria na kuhukumiwa. Aliongeza na kusema ile taarifa kuhusu watu kupatikana kwa magunia wametupwa kwa mto Yala, Matiangi alieleza na akasema ya kwamba ni jukumu la Rais Ruto na idara ya DCI kuweza kufichua yale maovu ambayo yalifanyika wakati wa utawala wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Ruto. Alithibitishia Wakenya kwamba iwapo atachaguliwa kuwa rais, mambo kama hayo hayatashuhudiwa katika taifa la Kenya. Swali letu ni je, Unadhani Matiangi ataweza kuibuka kuwa rais wa Kenya? Share your thoughts na ukumbuka kulike na kusubscribe hii channel ili upate uhondo na taarifa zinapochipuka nchini Kenya.